Yaj'al lahu makhraja. Yoyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, Mungu humpatia matokeo, makhraja. Kama katika shida Mungu atakutoa, atakupa njia za kutoka katika shida. Kisa maarufu chajulikana sana, ule muuza vitambaa kibarobaro mmoja alikuwa akiuza vitambaa vya kushonewa nguo. Sasa amezunguka mtaani, jua kali, hupita akiuza vitambaa. Sasa katika huo mji kulikuwa na mama mmoja mzuri, mama mrembo, watu wanamuendea mbio katika mji, watu wanamkatia, lakini yeye hataki. Kumbe huyu mama amtamani yule mwenye kuuza vitambaa, ni kijana mzuri, lakini ni mcha Mungu. Sasa yule kijana katika kuzunguka zunguka kuuza vitambaa akafika katika nyumba ya yule mama. Mama akatoka akaangalia vitambaa, akamwambia jua kali, pita hapa kwa sitting room yangu. Akaingia mama akawa anajifanya anachagua chagua vitambaa, mara akafunga mlango. Akamwambia, wewe, huu mji watu wengi wananikimbilia mimi, lakini siwataki. Watu wananikatia na kunitongoza, lakini mimi sitaki. Mimi nakutaka wewe siku zote na kufuata, lakini wewe waniringia ringia, wanipeleka huku na huku. Kwa hivyo leo umeingia katika mikono yangu, leo umeingia katika nyumba yangu, hutoki. Mambo mawili, unitekelezee ninalolitaka ama nitakuaibisha. Si watu wakujua wewe ni mcha Mungu? Basi mimi nikipiga nduru watu wakija hapa taonekana wewe kumbe ni bure. Kijana akapiga hesabu, kaona leo nimeingia kwa mtego, sasa nitafanya nini? Kijana yule alipoona sasa haya mambo yameharibika, alimwambia mama, nimekubali. Mama akafurahi, kaona nimeshampata huyu. Akamwambia, lakini mimi nimezunguka mji mzima, jua kali, lakini sasa kama wewe wataka nipe ruhusa niingie choni nioge. Baada ya kuoga basi tufanye, kwa sababu nimezunguka mimi jua kali, nimetokwa na majasho, sasa sisikiziki kwa harufu. Mama akaona amempata kweli, kamwambia enda, kamuonesha choo, kaingia chooni. Alipoingia chooni kijana yule, angalia, kwa kuwa ni mchaji Mungu, aliinua mikono ndani ya chooni akaomba dua, akamwambia Mungu, anta kulta, wewe Mungu umesema, wa qauluka alhaqu, na neno lako Mungu ni la kweli, wa man yattaqillaha, na yoyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, Mungu humpa njia ya kutoka. Fa aina makhariji liyauma, amuuliza Mwenyezi Mungu swali baada ya kumpa habari ya kuwa wewe umesema na maneno yako ni ya kweli, mwenye kukuogopa wewe kisawasawa humpa njia za kutoka katika shida. Fa aina makhariji liyauma, sasa mimi leo niko katika shida, njia yangu ya kutoka iko wapi? Allahu akbar. Pale pale katika riwaya mbili, moja yasema ule ukuta wa chooni ulipasuka, kijana akatoka na akatupa vitambaa vyake zile, akaenda zake, hakujali hasara kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na riwaya ya pili nasema yule kijana alijipaka kinyesi kule chooni, akawa hasikiziki kwa harufu, ananuka. Akaja kwa mama akamwambia, haya tayari. Mama, kwenda mkorofi we mchafu, toka! Kabeba vitu zake huyo. Kwa sababu gani? Ilikuwa kifua chake kimejaa takwa Allah, kifua chake kimejaa uchaji Mungu. Na wewe nakupa ni challenge, ikiwa una shida, ikiwa una dhiki, ikiwa huna kazi, wataka kazi, kuanzia leo mweke Mungu katika kifua chako.